Wakati wa Esta binti mjomba wake Mordekai alipata kibali kuwa mke wa mfalme, lakini kuna amri imetolewa nzito kubwa kwa ajili ya kuangamiza wana wa Israeli wote waliokuwa Shushani ngomeni, na amri ikasainiwa na mfalme akatia muhuri bila kujijua, inatafuta watu wa Mungu haki. Na Biblia inasema Esta alipopata taarifa hii ngumu akasema, sasa ingieni kwenye maombi, Wayahudi wote wenye haki, tumtake Mungu na nguvu, mwenye uwezo wa kubadilisha historia na kutoa mauti na kuleta uzima. Wakaingia na maombi, alikuwa siku 3 mfululizo, Esta pamoja na wajakazi wake, lakini na Wayahudi wote waliokaa Shushani ngomeni. Mauti ikanyamazishwa kwa maombi, na vita iliyokuwa imepangwa kwa ajili ya kuteketeza Wayahudi wote ikanyamaza. Na mfalme akatoa kibali yule aliyetengeneza mapambano ateketee, na Mungu akawapa kibali Israeli wote, na Mungu akawatukuza sana katika lile taifa. Mambo makubwa yakatokea. Inaahirishwa ile hati ya mashtaka ambayo imeshaandikwa na wakati ule sasa, kutokana na sheria za Umedi na Uajemi, na hizi dola zilikuwa zimetoka huko, ilikuwa sio rahisi mfalme anapoweka hati kwa ajili ya watu kunyongwa au kwa ajili ya watu kuteketezwa, haiwezi kupatilishwa. Lakini maombi ya Wayahudi chini ya usimamizi wa Esta yakabadilisha historia. Bado tunasema maombi yana uwezo wa kubadili historia yako, yanaweza kukutoa katika eneo ambalo ulikuwa mtu wa kutupwa, mtu wa jaa, ukaketi na wakuu kupitia maombi. Maombi ya pamoja yalifanya mambo makubwa sana sana sana. Nachotaka niseme ya kwamba katika tulichokuwa nacho, maombi yanatakiwa yaombwe mara kwa mara. Omba tena na tena na tena na tena na tena, ili Mungu aoneshe dira ya maisha yako na mfumo wote. Yana uwezo wa kubadilisha historia ya maisha ya mtu. Hata kama umekataliwa na maelfu ya watu, watakukubali mbele ya safari. Na Mungu wa historia anaketi katikati ya maombi. Mungu anasimama na maombi. Maombi yanabadilisha historia ya maisha ya watu.